Mpaka wananishangilia kwa ukubwa, kuna kitu wanatarajia kutoka kwangu, na ndio maana unaona walikuwa na furaha kubwa, na mimi pia nimefurahi kwa sababu wananipokea vizuri.
Mchezo wa kwanza wa kirafiki dhidi ya timu kubwa Afrika na mmefanya vizuri na umetoka katika dakika za mwishoni mwishoni hivi, hakika umeonyesha kiwango cha hali ya juu. Unawaelezeaje Watanzania na watazamaji kuelekea mchezo wenu Mkwakwani pale dhidi ya Mnyama?
Kikubwa niseme washabiki wetu wa Singida wawe na imani na timu yao, na tunaendelea kujifua zaidi kwa sababu unajua ndo tumeanza muunganiko wa wachezaji wengi. Kwa hiyo tunaenda step kwa step, nafikiri mpaka mechi ya Jumaa ya tarehe 10 tutakuwa tumekaa vizuri zaidi.
Bila shaka salamu unawatumia Mnyama Simba Sports Club.
Hapana, hapana, siwezi kufanya hivyo. Unajua ni mpira. Hatuwezi kuwa kama vita.
Kikosi
Beno.
Kikosi ni kizuri kweli. Ndio maana nakwambia mpaka tunafika siku ya mechi tumekaa vizuri.
Beno ulikuwa Simba kabla ya kuja Singida, lakini ulikuwa golikipa namba 2, namba 1 Manula, lakini baada ya kuumia Manula ukawa upata sana nafasi wewe, anapata Ally Salim. Wengi wanauliza kuna nini kio kinaendelea?
Unajua kwenye mpira kuna kitu kimoja tunashindwa kuelewa. Kuna muda Mungu akipanga muda mtu kufanya kazi acheze, anacheza. Kwa sababu naweza kwambia mimi mwenyewe nilikuwa prison kwa golikipa namba 3. Ilitokea aliumia golikipa namba 1, namba 2 akaharibu, nikaja nikapewa mimi, ndio mpaka leo unaniona Beno hapa. Kwa nafikiri ulikuwa ni muda sahihi wa Ally Salim ambao Mungu alikuwa amepanga muda wake wa kucheza.
Wewe uliamini hapo kuna kitu uliharibu?
Hapana, yalikuwa ni maamuzi ya mwalimu na mwalimu aliona hali atatusaidia. Ndio maana mimi nilikuwa namsupport.
Beno, unaona wapi Singida katika msimu ujao? Msimu uliopita mmeweza nafasi ya 4, kwa usajili huu unaona inamaliza nafasi ya ngapi?
Naweza nikasema matarajio yetu kufika top 4 hatuwezi tukatoka, ila asilimia kubwa nataka kufika kwenye 2, 3, ikiwezekana hata 1.